Okay, lakini ndugu yetu bwana, sisi tunaona shows zako, unafanya shows nyingi sana huko kwenu Germany na nini, sio kwenu of course, huko ulipo Germany, kwa sababu ushatukimbia Bongo bwana. Sasa mimi natamani nijue unawezaje kuzipata hizi shows, kwa sababu tunakuona kwenye shows nyingi sana, una perform, unaua, show ni kali, watu wanajaa na nini. Unawezaje kuzipata hizi shows alafu at the same time wasanii wa Bongo wanalalamika kwamba wakija huko wakifanya show nje ya Tanzania inakuwa ni ngumu sana kuweza kujaza watu. Unafanyaje?
Mi nafikiri kwanza nianze na hili la wasanii wa Bongo kuto kujaza kwenye shows za nje wakija kufanya hizo show zao. Mi nahisi kikubwa hapa ni promotion. Unanielewa? Unajua kazi yoyote, biashara, bidhaa yoyote bila kuifanyia promotion. Watu siku hizi watu wanaangalia ni namna gani una promote au una promote kazi yako. Ni vipi watu itafikia kazi yako. Utakuta sasa msanii anatoka labda Bongo anakuja maybe let's say US au America au wherever German kuja kufanya show. Utakuta posti ni moja tu afu amemaliza. Unanielewa bwana? Yaani mtu ashughuliki kabisa. Utakuta sasa promoters ndio yeye sasa inabidi ndo ashughulike yeye ndo kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu utakuta sasa at the end of the day baada ya wiki mbili msanii kuja kufanya shows, unakuta mtu show watu imekanseliwa, huna show. Na sasa ile inakata sana. Hili swala unajua mimi kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kuniuliza hili swali kwa sababu mimi huwaga linanikata sana. Utakuta sometimes watu hujue huku ndugu mtangazaji wanatoka mbali. Mtu anatoka labda Munich huko, show labda inafanyika Cologne let's say, anatoka Munich, si watu wana book mahotel, unanielewa? Kutoka yani vitu ni vingi, alafu unakuta show msanii aje. Sasa unafikiri kesho na kesho kutwa huyo mtu akisikia kwamba msanii yule yule tena anakuja kufanya show, sidhani kama ataweza tena kuja, kwa sababu maybe anaweza kuhisi kile ambacho kilitokea last time kinaweza ikajitokea. Alafu sasa kinachoumiza zaidi, mtu hata ashughuliki, yani hata kufanya ka clip kidogo kushare na mashabiki kwamba jamani, mimi nimeshindwa kuattend, nimeshindwa kuhudhuria show kutokana na 1 2 3. Lakini utakuta mtu hata ukija kuuliza sababu iliyofanya mpaka amecancel show, utakuta eti mtu kaachwa na bebi wake, sio amezingua na bebi wake, sio nini. Kwa anachoweza kukifanya yeye ni kurekodi ka clip na usicheke, sicheki kwamba nimefurahishwa na hichi, ila mimi inasikitisha sana. Mtu anaposti au anaenda studio anaandika nyimbo kaachwa na mpenzi wake, lakini anashindwa kuongea na mashabiki zake. Kwa sababu mimi naamini bila mashabiki sidhani kama angekuwa hata katika hizo level ambazo wao wapo. You understand? Kwa kikubwa ambacho mimi nakiona ni watu wanashindwa, watu wanahisi wamemaliza.
Spotlight.